Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ada yetu tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukumbushana katika masala ya fiqhu tahawulat, mabadiliko ya zama na nyakati na hali kutokana na mazingira yetu ya kiimani. Wiki iliyopita tulikuwa tukielezea maana pana ya makhalifa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ipo katika mapokezi ya maimamu mbalimbali ikiwemo Abu Daud, Ahmad bin Hanbal katika sunani zake kwa riwaya au isnadi iliyokuwa hasan, kwamba Mtume sallallahu anasema yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, kwamba atabeba dhamana ya ilmu hii, elimu ambayo ya kutobagua kitu kinachomuongoza mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu wake, sawa sawa kile cha hali ya kidunia au kiwe cha hali ya kiakhera. Kila yule ambaye atakayekuja baada ya hao masahaba na tabi'in na tabi'in, lakini uduluhu, waliokuwa waadilifu, kwa maana kwamba hawaangalii maslaha binafsi wala hawavutii upande fulani, wanaangalia adala imesimamia wapi. Hao nao ni makhalifa. Wale khulafa ar-rashidun al-mahdiyun al-arba'a, wale tumeambiwa kwamba ni namudhaj, ni sample au mfano ambao sisi tutakuwa tuchukue tuangalie walifanya vipi. Lakini khalifa kila yule ambaye amebeba dhamana ya ilmu na ana uadilifu. Hiyo ndio maana tulikuwa tukiangalia wiki ijayo, wiki iliyopita, kwa maana kwamba makusudio ya ufahamu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii mada yetu ya fiqh tahawulat, huko nyuma tumebainisha, ambayo ndio khilafa inaingia ndani yake. Makusudi makubwa ni nini? Ni haithul akhlaq wal qiyam, la min haythu madatu an-nass al-maktub, si kwamba mujarradi. Huku tunaangalia sana zile tabia na mwenendo, mambo, utendaji, na sio kuangalia au kufahamu zile nasi zilizoandikwa au hadithi za Mtume sasa zilizoandikwa, bali tunaangaliwa akhlaqi na tabia, umefanyaje ili uingie katika hiyo nini, katika khilafa. Kwamba tulipewa mifano mbalimbali, masahaba walitanazal haki zao kwa sababu ya kuchunga maslahatul amma, ile maslaha ya jumla. Kwa na wewe kama mu'min, aidha umekuwa kiongozi eneo husika lolote au umetangulizwa mbele eneo lolote, inabidi ukiona kuna matatizo sehemu kama ile ujitahidi kufanyaje kuchunga maslaha ya wote. Leo tunaendelea mwendelezo huo huo wa kuwajua hawa makhalifa ndiyo kina nani, ni kujikita katika mfano wa watu wanaoitwa annamatul awsat. Annamatul awsat, watu wa kati na kati. Uadilifu kama tunavyojua ni kitu kimekalia katikati, hakimili huku wala kendi huku, maana kwamba hauna jambo linaitwa kuelemea haki ya mtu na wala kupuuza haki ya mtu. Kuelemea haki ya mtu maana yake ukaichukua ukaifanya mpaka ikawa ndo yako wewe, uwe sio uadilifu. Na kuipuuza haki ya mtu kwamba ukafikia mahala mpaka wewe sasa wewe ufanyeje, Yule mtu hana maana kwako, hiyo ndio sio uadilifu. Sasa annamatul awsat ndio wanaoperform hili jambo, ndio wanaotekeleza hili jambo, na ndio watabeba ile dhamana ya khilafa. Ukiwa haupo katika hilo, basi wewe haujakuwa bado ni wale min kulli khalafin uduluhu, kila watakaokuja baada yake waadilifu, hautoingia katika hilo. Sasa man hum annamatul awsat, ni watu ni nani wale ambao mfano wa kati na kati, wao wako kati na kati, hawaamili huku wala huku. Ni kina nani hao? Shekhe katika kufanya kuwa define hawa mashekhe hawa watu annamatul awsat, akaanza kutaja al-aimma, akasema humul aimma, wao ni viongozi. Manake imamu inajulikana ni mtu amepewa jukumu la kuongoza wengine, sawa sawa kwenye jambo kubwa au dogo au la kati na kati. Sifa yao ya kwanza al-aimma, viongozi wanakuwa. Al-ulamau, wamebeba ilmu. Al-ulama wamebeba nini? Wamebeba ilmu, wanajua qala Allahu qala ar-rasul, au annamatul awsat. Wal arifuna al-athbatu, na pia ni watambuzi. Al-arifun ni watu wenye maarifa. Kuna ilmu na maarifa, ni vitu hivi vinaingiliana vinaepukana baadhi ya wakati, ni vitu ambavyo vinaingiliana kwa sababu ilmu ndio idraku shay ala ma huwa alayhi, ukifahamu kitu vile vile kilivyo, hii ndio ilmu. Lakini maarifa ni kupata eneo maalumu tu la kile kitu. Kwa mfano labda maarifa ya kutengeneza gari, uwezo kusema ilmu ya kutengeneza gari, kwa sababu huenda nayo bado unahitajia uongeze maarifa uongeze, lakini ukishakuwa mtu una ilmu hahitaji kuongezeka chochote, tofauti maarifa. Kwa hiyo ndio maana kwenye wanapoelezwa na chuoni wanatajwa kwa sifa zote mbili, wanatajwa kwamba ulama na al-arif. Sasa wal arifuna, sifa ya tatu kwamba al-arifuna al-athbat, sifa ni wamethibiti, hawayumbi yumbi kwa chochote. Maana kuna watu kwa ajili ya maslahi leo wana hali hii, kesho wana hali nyingine, kwa sababu ya kuangalia maslahi. Leo ana hivi, kesho. Lakini wale al-athbat wako moja kwa moja hivyo hivyo toka walivyo na mpaka watakapoishia. Hizo ndio sifa zao ngapi? Nne, zinawakusanya annamatul awsat, watu wakati na kati. Kwanza kabisa al-aimma ni viongozi, al-ulama wamebeba ilmu, al-arifun watambuzi wenye maarifa mbalimbali. Kwa maana kwamba utapokuja wewe anakujibu kutokana na maarifa ile jambo unalohitajia. Al-athbat uliothibiti, uliokuwa na uthubutu wa jambo, uthubutu. Sasa hao wako wapi na wapi, ili tupate kuwajua kwamba tukitaka na sisi tuwajue wako wapi na wapi. Sheikh akaanza kutueleza min ali albeiti nabawi. Kwanza ni family ya mtume mwenyewe, min ali beiti annabawi, ni wale ali za mtume sallallahu alaihi wasallam. Family ya mtume au nasab au kizazi cha mtume sallallahu kimefanya kazi kubwa sana katika kueneza Uislamu, na ndio kilipingwa kutokana na fitna na hasad iliyokuwa imewapata. Hii ni kitu cha kawaida, mtu yote zote anapokuwa na kitu kitukufu au kitu kizuri, lazima atapata misukosuko na mitihani na fitna mbalimbali. Mwenyewe Mtume swalla salam katika baadhi ya riwaya akatuambia, kullu dhi ni'matin mahsud, kila yule ambaye mwenye neema yote basi atakuwa ana husda, anakuonewa vibaya, atakuwa iondoke na imalizike, kwa sababu kuna hali tofauti ya kuwa una husda na kuwa una wivu na kitu, vitu tofauti. Husda maana yake unataka mwenzio aondokewe kabisa kile kitu, lakini wivu watamani na yeye upate, lakini yule aendelee kuwa nacho. Sasa hao ni ahli baiti Rasulillah, watu wa kwanza utawapata huko Annamatul Awsat. Wasahaba, wa pili nani ukitaka kuwajua na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim.
Ambao masahaba al-udul ni waadilifu, yani uadilifu kwa masahaba ni lazima. Sasa kuna watu wanakuja kuchafua sifa ya masahaba kuwafanya kwamba si waadilifu. Masahaba wao ni waadilifu, ndio sifa ambao waliopewa. Ukitizama vitabu vya kiilmu, ukitizama ulimwengu wa kisheria, umewazungumza kwamba masahaba ni maadilifu, sio masumin. Kuna vitu viwili tofauti, al-isma lil-anbiya wal-adlu lis-sahaba. Kuhifadhika kutofanya dhambi, hii ndio inaitwa isma an masum. Kuna watu wanaitwa masumin. Masumin ni mitume, kwamba wao wamehifadhika hawafanyi dhambi, lakini wali, arif billah, mwanachuoni hufanya dhambi kwa sifa ya kibinadamu, lakini vipi wanakuwa idha massahum ta'ifatu min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wao ndio sifa yao hiyo, wanafanya madhambi lakini wakikumbuka tu wanarudi haraka haraka, kwamba wao wakiugusa bali shetani, shetani akawazugazua akawabaisha, wakaenda sivyo, tadhakkaru, mara wanajirudisha, oh, mimi hataki kufanya hivyo, katakata wanaona zile mbinu za ibilisi, idha hum mubsirun, wanaona kwamba huku sio sahihi. Lakini ukuta mtu fanya madhambi, ng'ang'ania ng'ang'ania tu, au sio katika annamatul awsat. Kwa hiyo wasahaba aludul, walikuwa nini? Waadilifu. Kwa maana yake nimesema mambo ya isma na uadilifu vitu tofauti. Sio kasema mbona sahaba alikosea hivi, kusema yeye sio maasum, yeye sio mwenye kuhifadhiwa asifanye dhambi sahaba. Qad kama ilivyokuwa wali na mwanachuoni mwingine qad, lakini hadumu kwenye jambo baya. Kwa sababu nini? Hawaangalii maslaha yao binafsi, mara nyingi wanaangalia maslaha ya umma. Hicho kitu kikubwa sana katika kutengeneza jamii. Ukiangalia maslaha ya umma, huwezi hata kuzini. Utasema mimi nitapomzini huyu nimeshamharibia maisha yake. Huwezi kuiba kwa sababu nitapoiba huyu nimeshaharibia mwelekeo. Huwezi ukadhulumu, ukimdhulumu huyu nishakuwa nimeharibu mwelekeo. Kwa maana kwa nini hawadumu katika hilo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali ile ya adala. Lakini qad Ibilisi akawazonga na yeye waka. Kwa masahaba ni waadilifu. Kwa tunawapata katika Al Bait Rasulillah na masahaba al-udul. Kwa sababu hii kusema Al Bait Rasulillah ni kama kufahamisha zaidi, lakini ndio wao masahaba. Sisi mtu akafahamu kwamba akitaja sahaba yake Al Bait Rasulillah hawapo, na wengine wapo katika khilafa. Sayyidina Ali katika khulafa ar-rashidun, na pia ni katika nasli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo isije ikafahamu kwamba tukitaja sahaba na Ahlulbayt ni vitu vitofauti, ndio hao hao, na ndio maana wanakuja kutajwa sifa moja tu kwamba annamatul awsat, watu wenye mfano wa kati na kati wanapatikana min ali bait rasulullah wa sahabati udul, na masahaba waliokuwa waadilifu, sifa yao ni nani? Ni waadilifu. Kisha watabiina, na wale wanafunzi wa masahaba. Sasa watabiina na wanafunzi wa masahaba, maana masahaba ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabiina na nani? Na wale tabiina, tabiina maana waliofuata masahaba baada yake, walichukua ilmu kwa masahaba. Kisha baada ya hapo ni nani tunawapata? Wanamatul awsat, ndio tunakuja sawa na mimi sasa. Nao ni nani? Waman tabi'ahum biihsanin, hapo ndio pa kushika, na watakaofuata hao wote, maana imeanza watakaofuata kuanzia al bait Rasulillah, kuanzia kuendelea masahaba wote hawakuja tabiina, wakawafuata kwa ajili gani? Kuwafuata kwa sababu walikuwa na pesa, au kuwafuata kwa sababu walikuwa wazuri, au kuwafuata walikuwa na nasabu bora? Ihsan, kuwafuata kwa kufanya wema. Waman tabi'ahum biihsan, na wale ambao watakuwa wamewafuata hao kwa kutenda wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya mwisho. Nao nani? Nao ni annamatul awsat, nao wanaitwa ni watu wa kati na kati. Sasa kipimo unacho mwenyewe cha kujijua, mimi ni katika wale watu wenye sifa ya ukati na kati au sio? Annamatul awsat, mimi ni katika watu ambao waliambiwa ni khalifa au sio? Kipimo unacho mwenyewe kwa kuwafahamu hawa tuliowataja hapa, unacho mwenyewe, kwa sababu mara nyingi sana Na tukisema ilmu, mtu anaweza kujua ili niwe mimi niwe alim, inabidi lazima mimi niwe najua Qur'ani, najua hadithi, najua mantiki, najua balagha, najua kadha, ndo alim. Alim katika eneo lako ndio makusudio makubwa. Maana pana ya ilmu kwamba wewe katika eneo lako lile unaidiriki kama lilivyo, wewe ndio alim. Kwa maana kwamba ukawa una elimu ya kuuza na kununua, ndio alimu hapo. Ukawa na uwezo wa kuwashauri watu, kwa ndio alimu hapo, umesimamia kwa sababu jambo lako unalifahamu ndivyo lilivyo. Yaani kwamba hata akitokea mtu mwingine akaanza kulistadi ile jambo, naye anakuta kama ulivyokuta wewe, ndio makusudio hapo. Kwa hiyo wao watu ni ulama, kisha ni viongozi. Tukisema viongozi, inawezekana kuna watu wanafahamu mpaka niwe sehemu fulani, mpaka niwe kadha. Maanake uongozi ule wana tabia ya kuongoza mambo. Unajua sisi tuna uongozi ule wa nature, kuna ule the leadership without title, yani wewe ni kiongozi pasina kuambia bwana sekta yako hii hapa. Wewe tangu mbele umezaliwa nani? Kiongozi, ni khalifa umezaliwa. Sasa maana tusema aima wana ile njia ya uongozi, ni wepesi wakiona jambo hawaridhii kwamba jambo liharibike, na yeye Mungu kampa maarifa, kampa fikra, hapa hapa atakwambia hapa tukifanya hivi itakuwa nzuri, hapa atakuelekeza, tufanye sema, anatafuta njia nzuri ya kukuelekeza. Hapo ndio tunakusudia aima. Ukiacha na maana kubwa zaidi ya kwamba wao wameainishwa sehemu fulani, wameainishwa, ile ni majina tu, lakini tangu mwanzo wewe mwenyewe unataka nini upractice kwamba kiongozi alokujalia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu alipoumba huu ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona hakuna mtu wa kuupekesha, lazima ni muumbe mwanadamu. Ndio akawatangazia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini kwa sababu kutokujua wenyewe tunapoteza ile ranki yetu, tunapoteza ile wadhifa wetu, tunapoteza hadhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kwa hiyo hao annamatul awsat, kwa maana nyepesi, hizi imetaja maana za kisomi labda, kwa maana nyepesi, annamatul awsat ni mtu ambaye hapendi magomvi, ni mtu ambaye anapenda kurekebisha. Hapendi magomvi, ni mtu ambaye anapenda kurekebisha. Huyu ndo annamatul awsat. Yuko tayari avumilie lake, anajua mimi bwana katika upande wangu nafahamu hivi, kuna hivi, lakini anatafuta aslah iliyokuwa nzuri time hii hapa ni lipi? Sio watu wagombana, kila kuna kuta ugomvi yeye hapendelei ile jambo, atajiepusha kwa njia yote, na huko anatafuta solution watu waende vipi katika ile. Huyu ndo annamatul awsat kwa lugha nyepesi. Ni mtu ambaye muadilifu, yuko kati na kati, hana kuchochea fitna wala kubeba chuki katika moyo wake, anakuwa ni mtu wakati na kati. Na hao ndio tutakuwa tupiganie hapo, tuwepo sana. Kama tunaeleza tutazidi kuwafahamu hao bwana. Mwenendo wao katika maisha yao wameshika vitu vifuatavyo. Wao mpaka wanaitwa ni awiyatul kitabi wa sunna wal akhlaq an-nabawiyya. Wao mwenendo wao, chombo chao cha kuishi nacho ni nini? Ni kitabu Al-Quran Al-Karim. Wanaishi kwa Quran. Quran inataka nini? Ndio hivyo hivyo. Quran inataka hivi hivyo. Quran imesema bwana tusigombane, yeye habebi magomvi. Quran imesema tusitengenyane, yeye habebi, ni katika aina ya ugomvi. Quran imetuambia tujitume na tujitahidi, sasa zote tunaona katika juhudi, hana dalili za uvivu. Quran imetuambia bwana tusome, yuko katika kusoma, hana. Quran imetaka tuangalie kadha kadha, yuko namna hiyo. Kwa kitabu wa sunna, na kama tulivyosema as-sunna kwa maana ya mwenendo wa Mtume swalla sallam, na kwa maana ya ahlul usul, kwa maana kwamba ni zile hadithi, maneno ya Mtume alqaulia alfiilia, yale yote ndiyo yanayokusudiwa ndani ya sunna, kwamba wao wanashikamana na mwenendo wa Mtume swalla sallam, wal akhlaq, na wanadhihirisha matokeo mazuri. Maanake akhlaq ni kudhihirisha matokeo mazuri, kwamba kila mmoja anakuwa anavutiwa na yale unayoyafanya, kwa maana kwamba ni matokeo mazuri.
Ni matokeo ambayo kila mmoja anahisi awe nayo. Ndio kwamba tukaambiwa kwamba inna lillahi ibadan idha ru'u dhikra Allah, kwa Mwenyezi Mungu ana waja wake maalum, wakionekana waja basi hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumbukwa Mwenyezi Mungu kwamba hapa nahitaji niishi hivi, hapa nijizuie. Ndio mara nyingi utakuta ukitokea mtu kidogo anarudi nyuma kama jambo alikuwa anafanya baya au sio zuri, kwa sababu yule mtu amebeba sifa fulani, watu wanaweza wakaiga. Kwa lugha yetu nyepesi sana tunasema ndio wao kina role model, watu wa kuchukuliwa mfano. Watu hao wanakuwa admired, wanakuwa respected, ni watu ambao wanaoheshimika na wanakuwa emulated, watu wanaigwa, wanaigwa na watu kwamba hao ndio annamatul awsat. Unaweza ukaiga kwa jambo maalum unalotaka wewe, lakini sio kwa makusudio haya. Inatakiwa makusudio haya kwamba yule mtu atakuwa hali ya kuigwa amejikamilisha kwa sifa hizi, kwamba amebeba kitabu, mwenendo wake huko katika sahihi, amebeba sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi na mwenendo wake, anadhihirisha akhlaqi ya nabawiyya, zile tabia za kimtume, ambao hao ni kina nani? Sheikh anatuambia alladhina yandarijuna fi ma'na qawlihi subhanahu wa ta'ala alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Hao ndo wanaingia huko annamatul awsat, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapa nguvu ya kufahamu kitabu chake na kukitumia, wal hukma, na kukitumia. Maana sio kufahamu tu, kama ukitumia bado hujatekeleza hukumu, mpaka kile kitabu ukitumie ndo unakuwa umetekeleza nini? Umetekeleza hukumu. Wanubuwa, na tabia, akhlaqi, wana kitu ile nabuwa, wanayo akhlaqi na tabia ambayo ndio kitu kikubwa kimekosekana wakati wetu kama huu. Mradi mtu ana hadithi yake, mradi ana aya yake, anakurupuka tu, wamegombana, wameuana, yeye ana habari. Watu wanafikia mpaka wanawatenga wazazi wao kwa masala ikhtilafia tu basi, labda babake anasoma khitma au anaenda makuburini kuzuru, yeye ndo hamtaki babake alomzaa. Ni kesi ambayo tunakuja kuletewa na tunashtakiwa hivyo. Sasa hii sio annamatul awsat, na wewe hauwezi ukawa kwa kujiweka na sura hiyo ya kishaitan ukawa miongoni mwa makhalifa. Utakuwa khalifa jina tu, lakini sio nembo ya kazi, kwa sababu kila mmoja anadai anachokitaka kadha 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 kadha, lakini kipimo wewe haupo katika sura ya annamatul awsat. Wanaingia kwenye aya kama hiyo, na wanaingia pia katika kauli yake na Mtume swalla sallam kwamba yarithu, watarithi hadha alilma, watarithi ilmu hii ambayo aliyosema Mtume swalla sallam ni elimu ambayo haibagui, haifitinishi, haileti mfarakana, bali inajenga na kuendeleza. Min kulli khalafin uduluhu, kila atakayekuja baada yake mwenye kubeba sifa ya uadilifu kama walivyokuwa masahaba. Ndio maana wakasema kwamba watu hao utawapata min albaiti rasulillah wa sahabati aludul, waliokuwa waadilifu ndio utawapata huko. Kisha wakija tabiina na wote watakuwa wafuata wao. Kwa nini? Kwa kufanya wema. Kwa hiyo tunatakiwa sana tuwe sisi watu wa kati na kati, na hilo ndio umbile letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Baqara, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kwamba hivyo ndio tumewafanya nyinyi muwe umma wa kati na kati, umma wa na hii maana ya tawassut ina maana kubwa sana, maana ya kimaumbile pia, maana ya utendaji, maana ya kusuluhisha, yote inaingia katika nini? Awsat. Ndio maana ya uadilifu. Kwa maana kwamba awsat, hata maumbile yetu ya kawaida tu, kukaa mtu na jambo moja wewe muda mrefu analichoka, abidi abadilishe kwa njia hii, kwa njia hii. Ndio maana ukaona tumewekewa tanawuati katika mambo, aina sampuli mbalimbali katika mambo, kwa sababu maumbile yetu si ya kukaa na hali moja tu. Sasa an-nawtul awsat siku zote wanakuwa ni watu wa neutral, hawana huku kubezi, hawana huku, wanaangalia maslahatul amma. Yuko tayari kupomosha hadhi yake, lakini maslaha yaendelee. Anasema hapa Sheikh, humu alladhina salaku maslakal huda wassalama wala yunazi'u qararan shar'iyya.
Wala aliman au imaman abawiyan nabawiyya rabbaniya. Humul khulafa'ur rashidun al-mahdiyuna abra tarikh tasalsul ash-shar'i al-musnad man khassatuhum an-nusus wa nalu biha maratib al-khilafa wal imama wa man tam bi ihsani ila yaumi ad-din. Hivi ndio wanavyofahamika kwamba wao ndio wamepita katika njia ya uongofu na njia ya salama, huda wa salama, njia ya salama. Wala yunazau, wala hawakuwa wao wenye kugombana, kushindana katika qarara sharia, jambo ambalo kisheria lina upana kwa watu wanashindana humo mpaka kugombana. Hawakumtukana wala kumbeza aliman, mwalimu mwanachuoni yote, au imaman, au imamu yote ambaye ni abawiya, mwenye kuwa na ile sifa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia rabbania, mwenye sifa ya istiqama. Rabbania, mwenye sifa ya istiqama, kwa maana kwamba amemshika Mwenyezi Mungu kwa namna mpaka anaitwa yeye ni mtu wa kimungu Mungu. Anasema shaka hao ndio makhalifa walioongozeka wanaofuata tangu mwanzo wa tarehe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kipimo ni hicho. Ukitaka kujua ni nani khalifa, watazame ndani ya sifa hizi tulizozitaja hapa, kwamba wao ni viongozi, wanachuoni, watambuzi, wamethibiti. Utawapata zaidi katika Ahlul Rasul, masahaba walikuwa waadilifu, na tabiina pia, na kila atakayeiga mfano wao wao hivyo hivyo watakwenda. Tumesomewa hapa kwamba kina Sayyidina Ali, Sayyidina Hussein walitanazal haki zao ili kuweka salama, na wewe unataka hivyo kwenye taasisi yako, kwenye shule, kwenye kampuni, kwenye nini, usio kwamba bora ife tu, kwa sababu kitu kile kampuni au taasisi ni chombo kinatoa khidma, kinatoa huduma kwenye jamii inayozunguka. Sasa kikifa tu itakuwa tabu. Sengine ilikuwa na mfano inatengeneza kitu fulani, jamii inapata wepesi, au inasahilisha jambo fulani, jamii inapata wepesi. Bora wewe usichunge maslahi yako binafsi, chunga maslahi nini ya ama. Ama ukiona kwamba kufa kwake ndiyo salama kwa jamii, kampuni au taasisi, kuwepo kwake ni madhara kwa jamii, hapo ndio inabidi wewe usimame sasa kwa kupigania, kwa sababu hao ndio udul, hao ndio waadilifu, huwa hawabebi magomvi na chuki, wanaleta marekebisho na manufaa. Kutokana na wakati tutasimama hapa, tutazidi kuwaeleza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, tujione na sisi pia tunaingia, na sisi tupate kufuata siku yetu ya kesho. Bado tunaendelea, kuna mambo tutakuja kuzungumza, mambo ya ifrat wa tafrit ndio vipi, ili tukielewa zaidi itatusaidia na sisi tujiweke katika mfumo huo wa annamatul awsat, tuwe watu wa kati na kati, kama wakati wetu huu leo. Miezi imebaki michache tu hapa, ikishafika Ramadhani mwezi huu wa wapi, mwezi wa kule, kisha kuja Idi mwezi huu wa wapi, mwezi wa kule. Yani kila siku ni ishu hizo hizo, watu wanagombana na hazina tija yoyote. Almuradi kwenye sheria ni vitu viko muwasa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat rahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya aziz ya hannan ya mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.